Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani katika baraza la rais mstaafu Uhuru Kenyatta anajiandaa kurejea katika ulingo wa kisiasa kuwania urais mwaka wa 2027. Karibu katika kituo chako Sam TV, na wale hawajaweza kusubscribe, ningependa uchukue sekunde zako mbili ili uweze kusubscribe. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi ameajiri kampuni moja yenye makao yake makuu nchini Canada ili kumtetea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kampuni itatoa huduma kusaidia katika kubuni na kutekeleza sera kwa ajili ya maendeleo na manufaa ya utulivu wa malengo yake ya kisiasa, ambapo ameweza kuweka tangazo hilo ambalo lilitolewa wakati vijana wengi wa Kenya walipopoteza imani na serikali tawala ya Kenya Kwanza na upinzani. Katika matukio ya hivi juzi, Matiangi ameweza kuomba usaidizi wa kampuni mashuhuri ya Canada ya Dixons and Madison akiwekeza milioni 32.5 katika huduma zao ili kumtetea mgombaji wake, kulingana na ripoti ambayo imeweza kutolewa. Kampuni hiyo itafanya kazi kushawishi matawi ya kiutendaji na ya kutunga sheria ya mataifa yenye nguvu ikiwa ni pamoja na Marekani, Uingereza, Japan, Kenya na nchi nyingine zinazokubaliwa pamoja na mashirika ya kimataifa kwa niaba yake. Kampuni hii pia itatoa huduma zingine kusaidia katika kubuni na kutekeleza sera kwa ajili ya maendeleo na manufaa ya uthabiti wa malengo yenu ya kisiasa na kukusaidia katika ofisi ya Rais ya Jamhuri ya Kenya. Uwezo wa Matiangi wa kugombea unaweza kuimarishwa na hali ya kisiasa ikajengeka. Utawala wa sasa unakabiliwa na ukosoaji mkubwa kufuatia makubaliano ya hivi majuzi na Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga ili kuweza kuwaridhisha wanakundi wa Gen Z ambao walikuwa wameweza kuandaa maandamano. Asante na uwe na nyakati njema.